The hands of God.
Atawale, atawale tu, karibu Yesu, utawale, atawale, atawale, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale. Abudu katika roho. Karibu Yesu, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale. Karibu Yesu. Utawale, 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 utawale tu. Karibu Yesu, utawale. Karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale. Mungu, asante kwa ajili ya jioni ya leo.
Lord, thank you for this evening.
Tunalibariki jina lako Jehova.
We bless your name this evening.
Asante kwa ajili ya mkutano huu.
Thank you for this group meeting.
Huu ni mkutano wa vijana,
This is the meeting for the youth.
mkutano wa vijana kitaifa,
Meeting for the youth nationwide.
kutoka katika mikoa yetu yote,
From all our regions.
kutoka katika mikoa yote, wilaya zote na maeneo mbalimbali ya nchi hii.
From all our regions. All the districts and various places of this nation.
Tunalibariki jina lako, tunasema asante Yesu kwa ajili ya usalama wa safari.
God, we bless your name. We are saying thank you, Jesus, for the safety on our travels.
Umetuleta salama kutoka maeneo mbalimbali,
From various places you've supplied us with.
umetulinda Jehova, umetupigania na sasa tuko mahali hapa.
You have protected us, Jehovah. You have fought on our behalf. And now we are here.
E Bwana, tunaomba kuja kwetu hapa kusiwe bure.
Oh Lord, we are praying. Our coming here should not be in vain.
Tumekuja hapa kwa makusudi, tumekuja hapa tukiwa tumekusudia.
We have come here for a purpose. We have come here with desire.
Tunataka kuondoka hapa tukiwa tumejaa, tumefurika, tumeokolewa, tumeponywa, tumekombolewa, tumebarikiwa, na maisha ya kila mmoja hapa yasibaki kama yalivyo.
We want to live here with food, and we are overflowing, and we are saved, we are healed, we are delivered, we are blessed. And the life of everyone here should never remain the same.
E Bwana Mungu wa Israeli, na hata kwa walio njiani, nyosha mkono wako ili waunganishe pamoja.
Oh Lord God of Israel, even those that are on their way, stretch forth your hand
Mwambie niangalie vizuri,
Tell your neighbor, look at me carefully.
usije ukanisahau baadaye,
Don't ever forget me later.
kwa sababu sitakuwa hivi unavyojijua.
Because I'm not going to be the way I am now.
Mwambie niangalie vizuri,
Tell your neighbor, look at me carefully.
kwa sababu baada ya mkutano huu sio mimi tena, sio mimi tena.
Because after this meeting, I'm not going to be the same again. I'm not going to be the same again.
Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu.
Christ within me, the hope of glory.
Sema amina.
Say
Piga kelele, sema
amen.
Piga tena kelele. Nisikilize, nisikilize.
Then listen to me.
Hapa tuko katika eneo la shule
We are in the school premises and are used to listening to the youth, students.
na wameshazoea kuwasikia wanafunzi, lakini leo tumekuja sio kama wanafunzi, kama vijana kitaifa.
But now we have come, not like students, come like youth nationwide.
Lazima mfalme wa anga
The prince or the king of the heavenly places
ajue kwamba kuna watu tofauti hapa ndani.
must know that there are different people in this territory.
Nikisema sema amina, nasema amina,
When I say, say amen, you say amen.
ili tumtikise mfalme mkuu wa anga
So that we should shake the king of the heavenly places here.
ajue kwamba kanisa liko hapa.
He should know that the church is here.
Tena sio kanisa la wazee,
And not the church of the aged people.
sio kanisa la watu wazima, kanisa la vijana.
Not the church of the adults. The church of youth.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
I've written them to you because you have power. And you have overcome the evil.
Wajue tuko hapa tayari, tumetamalaki anga, tumetamalaki ardhi, tumetamalaki bahari.
They must know we are here already. We have taken over the heavenly places. We have taken over the land. We have taken over the sea.
Mkuu wa anga, wakuu wa giza,
The prince of the heavenly places and the foul spirits in the heavenly places, evil spirits in the heavenly places, they have no power over you.
pepo wabaya katika ulimwengu wa roho hawana nguvu juu yako. Nasema hawana nguvu juu yako.
I'm saying they have no power over you.
Utalala usingizi mzuri,
You will sleep well this night.
hakuna atakaye kugusa, hakuna mapepo atakayekusumbua, hakuna pepo bawa wala pepo asiye na bawa.
Nobody will touch you. No demons will trouble you. No evil spirits, no demons or whatever they call them.
Roho zote chafu tumezifuta,
All the bad spirits will be cast out.
anga hili tumetawala, eneo hili tumetawala na tumetamalaki kwa jina la Yesu.
The heavenly places you have taken over. We take over this place. And you are in charge in Jesus' name.
Amen. Naomba sasa ukae, naomba sasa ukae.
You cannot be seated. You cannot get seated.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Hivyo ulivyo utakuwa bora mara mbili zaidi.
And the way you are, you'll be more better in Jesus' name.
Unajua maisha yangu
You know, pastor's life,
huwa nataka kila siku kuwa bora,
he always loves to be more better every day.
nataka kila siku kuwa na furaha,
Every day wants to be joyful.
nataka kila siku kuwa na nguvu, nataka kila siku kumshinda shetani,
Always wants to be more, to have more strength. Every day to overcome Satan
na nataka kuwa bora kila siku.
and to be more better every day.
Sitaki kubaki kama nilivyokuwa jana,
Doesn't want to remain the way he was yesterday.
sitaki kubaki kama nilivyokuwa mwaka juzi,
Doesn't want to remain the way he was in last year.
na sitaki unizoee upako wangu.
And he doesn't want you to get used to his anointing.
Nataka upako wangu uwe hauzoeleki kwako,
He wants the anointing he has should never be gotten used to by you.
ili kila siku ninapokujia,
So that every day whenever he comes to you, as he stands before you, you should see a new guidance.
ninapokuja mbele yako, umuone Gaudence mpya, uone nguvu mpya, uone neema mpya.
You should see new power. You should see new grace.
Wala siwezi kufurahia kwamba umefikia wakati ambapo
And he can never be happy that it should come to a point whereby
mtu hawezi kuguswa na mahubiri yangu.
a person can never be touched by the preaching he does.
Namuomba Mungu usiku na mchana, kila ninapokwenda kuhubiri
He prays to God day and night. Every time he goes to preach, people must be touched.
lazima watu waguswe, lazima watu wafurahie, lazima watu wafunguliwe, lazima watu wawekwe huru.
People must be happy. People must be delivered. People must be set free.
Nataka nizungumze ujumbe na wewe usiku wa leo.
We want to talk about this message today with you.
Ujumbe wa usiku wa leo, ukuaji wa kiroho kwa ajili ya matokeo chanya ya kijamii.
The message of this evening, spiritual growth for a positive community impact or result.
Ukuaji wa kiroho
Spiritual growth
kwa ajili ya matokeo chanya
for a positive impact
katika jamii.
in the community.
Ninapata shida kidogo,
I'm having challenges a bit.
nasikia kama kuna mwangwi mkubwa sana.
I hear like you have a
Kwamba watu wanasikia, sema amina.
Say amen. So the people in charge of the sound coordinated very well.
Sema amina. Nataka nizungumze juu ya ukuaji wa kiroho
We want to talk about spiritual growth
kwa ajili ya matokeo chanya ya kijamii.
for the positive results for the community.
Kila mmoja wetu anajua umuhimu wa kukua.
Every one of us knows the importance of growing.
Sisi wote tulioko hapa tumekuwa nyakati tofauti.
All of us here, we have grown in various seasons.
Kama usingekuwa unakuwa, usingeweza kuja hata katika kongamano hili.
If you were not growing, you wouldn't have even come for this conference.
Kwa hiyo kukua ni kitu muhimu sana.
So growth is essential.
Mtoto ambaye hakui,
A child that is not growing, parents are not happy.
wazazi hawana furaha. Mtoto ambaye hakui, majirani hawana furaha.
A child that is not growing, neighbors are not happy.
Mtoto ambaye anakuwa katika hatua mbalimbali, akizaliwa, baada ya kuzaliwa anaanza kunyonya, anaanza kucheka, anaonekana anafurahi.
A child that is growing in various stages is born. After being born, begins to suck the breast and he begins to laugh. He appears to be joyful.
Huo ni sehemu ya ukuaji wake.
That is part of his growth.
Alafu anaanza kukaa.
And then after he begins to sit down.
Baada ya kukaa anatambaa.
After sitting, he begins to crawl.
Baada ya kutambaa anasimama.
After sitting, is now standing.
Baada ya kusimama anaanza kutembea.
Standing is now is beginning to walk.
Hizo ni hatua muhimu sana kwa mtoto,
Those are very essential stages of growth for a child.
mpaka zinakufikisha pale ulipo.
And they bring you now to where you are.
Na kila hatua ambayo unakwenda
And every step that you approach is preparing you for another step.
inakuandaa kwa ajili ya hatua nyingine. Huwezi kumtegemea mtoto mchanga
You can never depend on an infant to bring you water as a parent.
akuletee maji wewe kama mzazi, lakini mtoto mchanga anapoendelea kukua,
But as an infant, as a child is growing, comes to the age of 3 years, 4 years, already parents are depending on the child.
akafika miaka 3, miaka 4, tayari mzazi anaanza kumtegemea, anaanza kumtuma kazi ndogo ndogo, anamwambia niletee maji, niletee kitu fulani.
They begin to send the child on errands. They say, okay, bring me water, bring me something.
Anapoendelea kukua, kama ambavyo wengi mmekuwa, najua baadhi yenu nyumbani wazazi wenu hawapiki tena, kwa sababu ni wadada ambao wamekuwa.
And the child keeps on growing. Like most of you have grown. And I know most of you at home, your parents are no more cooking. Because you are young ladies who have grown up.
Mama na baba wanatulia, wewe ndio unapika chakula, na najua unajua kupika.
Your father and your mother, they are now relaxed. You are the one preparing the meal. And I know they know you know how to cook.
Wangapi wanajua kupika? Nione mikono yao.
How many of you know how to prepare meals?
Unajua kupika vizuri.
You know how to cook very well.
Wengine hawajui kupika hapa.
Some don't even know how to cook.
Unajua kama hujui kupika, huna sifa ya kuoa wala kuolewa.
You know, if you don't know how to cook, you don't have the qualification of marrying or getting married.
Unajua hata wanaume lazima mjue kupika, kwa sababu na kipindi cha ubachela
You know, even men should know how to cook. Because as you remain as a spinster or as a bachelor, if you keep on eating from the canteen,
ukiendelea kula kwenye vichochoro, baadaye kitambi kikae kama kilivyokaa hapa,
after having a potbelly like pastors,
utasikia kitambi kinatokea huku pembeni,
your potbelly will be by the sideways.
kwa sababu vyakula unavyokula sio sahihi.
Because the foodstuffs you are eating are not okay.
Kwa hiyo lazima ujue kupika.
So you should know how to cook.
Hiyo ni sifa mojawapo ya ukuaji.
That is one of the qualities of growing.
Kwa hiyo ukuaji kwa ajili ya maandalizi
So growth is a preparatory part.
yanamwandaa mtu kwa ajili ya maisha fulani.
It prepares a person for some kind of a lifestyle.
Wengine mmefikia miaka 5
Some of you now, by the time you are at the age of 5, you are taken to a kindergarten.
ukapelekwa nursery school. Ukuaji wako ulikuandaa
As your growth prepared you so that you should get into school.
ili uingie shuleni. Unapoendelea hivyo, bado hatimaye unakuja kuwa baba, hatimaye unakuwa mama.
As you go on like that, eventually now you're a father. You eventually now you're a mother.
Hali kadhalika katika roho kunahitajika ukuaji, na huwezi kukua kiroho isipokuwa umewahi kuzaliwa.
Likewise, spiritually, there is need for growth. And you cannot grow spiritually, not until you are born.
Nasema huwezi kukua kiroho isipokuwa umewahi kuzaliwa kiroho.
I'm saying you can never grow spiritually, not until you have been born spiritually.
Yesu alimwambia Nikodemo, huna budi kuzaliwa mara ya pili.
Jesus told Nicodemus, verily, verily, you have to be born again.
Aliyezaliwa kwa roho amezaliwa kwa roho, aliyezaliwa kwa mwili amezaliwa kwa mwili.
He that is born of the Spirit is born of the Spirit. He that is born of the flesh is born of the flesh.
Kama uko katika kongamano hili na hujazaliwa
If you are in this conference
Tasoma mstari wa 80.
Verse 80.
Luka sura ile ya kwanza.
Luke chapter 1.
Madhabahu yetu ni ndogo kidogo.
Our altar is very small.
Kesho lazima tuongezee ziwe 2, 3, 4, 5. Sema amina.
Tomorrow we should bring in some more altars here. Praise the Lord.
Luka sura ile ya kwanza nasoma mstari wa 80.
Luke chapter 1, verse 80.
Kumbuka ujumbe wangu usiku wa leo, ukuaji wa kiroho kwa ajili ya matokeo chanya ya kijamii.
Remember my message this evening, spiritual growth, positive results for the community.
Katika Luka sura ile ya kwanza mstari wa 80, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni.
Luke chapter 1 and verse 80. And the child grew and waxed strong in spirit.
Sema akaongezeka nguvu.
Say he waxed strong in spirit.
Nisikilize mahali hapo, kuna mambo mawili yanajitokeza.
Listen to me there. There are two things happening.
Sehemu ya kwanza anasema yule mtoto akakua.
The first part says the child grew.
Hii ina maana alikuwa katika mwili,
That means he grew physically.
aliongezeka katika mwili.
He increased physically.
Lakini kuna eneo lingine maalum
But the second aspect comes up, which when you read the Bible, it happens to all children.
ambalo unaposoma Biblia hulikuti kwa watoto wote, utalikuta kwa watoto wachache mno
You will not find it in all the children, only in a few of them,
ambao wazazi wao walijazwa Roho tangu watoto wakiwa tumboni mwao.
whose parents were filled with the Holy Ghost when the children were in their bellies or wombs.
Biblia inasema yule mtoto akakua,
The Bible says that child grew.
na huyo mtoto sio mwingine, alikuwa ni Yohana Mbatizaji.
And that child is no other than John the Baptist.
Maandiko yanasema yule mtoto akakua, hakuishia kukua katika mwili,
The scriptures are saying the child grew. He did not just end growing physically.
hakuishia kukua tu katika mwili peke yake.
He was not just growing physically.
Biblia inasema akaongezeka nguvu rohoni.
The Bible says, what strong in spirit.
Sema amina, sema amina.
Say amen. Say amen.
Mwambie jirani yako ni wakati wako wa kuongezeka nguvu rohoni.
Tell your neighbor it's your time to increase spiritually.
Nataka nikwambie nguvu za roho zinaongezeka.
I want to tell you, spiritual strength increases.
Kuna vitu hautaweza kufanya kwenye maisha yako
There are things you never do in your life if you don't have a particular spiritual power.
kama huna nguvu fulani maalum ya kiroho. Ndio maana kuna wakati wanafunzi wa Yesu
That's why there was a time for the disciples of Christ.
walijaribu kutoa pepo wakati fulani,
They tried to cast out a demon at some point.
na yule mtoto alikuwa na mapepo kifafa,
And that child had the spirit of epilepsy.
na yule mtoto akaletwa kwa wanafunzi wa Yesu.
And that child was brought to the disciples of Christ.
Alipoletwa wanafunzi wa Yesu, wakamwombea kwa mara ya kwanza, wakamwombea kwa mara ya pili, wakamwombea kwa mara ya tatu.
When he was brought to the disciples of Christ, they prayed for the child for the first time, pray for the second time, pray for the third time.
Mapepo yametulia, yanawaangalia,
The demons were relaxed and looking at them.
yanawakodolea macho.
They were just opening their eyes.
Wanafunzi mmoja baada ya mwingine
One after the other of the disciples, they sneaked out.
wakasepa, wakaondoka, na hatimaye wakamwendea Yesu, wakasema hapa kuna pepo na tunahangaika naye, lakini inashindikana.
They left. And eventually they told Jesus. They said, there's a demon here. And we are struggling with the demon. But it is difficult.
Na yule mama akalalamika,
And that woman complained.
akasema, nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako wamtoe pepo, lakini hawakuweza.
He said, I brought my child to your disciples that they should cast out the demon, but they couldn't do it.
Nisikilize usiku wa leo, kama ukui katika roho, kama kuna nguvu fulani ya kiroho huna,
Listen to me this night. If you are not growing spiritually, if there's a particular spiritual power that you don't have, there are certain people you never pray for.
kuna baadhi ya watu utaweza kuwaombea, kuna baadhi ya watu utaweza kuwafungua.
There are certain people you never release.
Na ndio maana wakati mwingine
That's Of God.
na akawa anatabiri,
And he was prophesying.
lakini kwa siku 5 hali chakula, anazidi kuchanganyikiwa.
But for 5 days, he was not eating. He was just getting more confused.
Wakampeleka hospitali, apate choo, apate haja ndogo, macho yamekuwa mekundu, si kawaida.
They took him to the hospital. He was not able to go even to ease himself. He was not able even to urinate. And his eyes were so red.
Na ndugu zake akasema haya ni mapepo.
And his relatives said, these are demons.
Kwa hiyo wakamchukua wakampeleka mahali fulani
So they took him and took him to some place at a gospel crusade.
kwenye mkutano wa Injili, na ule mkutano alikuwa anahubiri mzungu.
And that crusade, the preacher was a white man.
Na baada ya ule mkutano wakampeleka pale mbele.
And after the crusade, they took the person to the front.
Yule mzungu alipomwangalia akasema ana shida gani?
And the white man looked at the person. And he said, what problem has he got?
Wakamweleza A to Z, na hatimaye akamwombea.
They explained A to Z. Eventually prayed for the person.
Alipoanza kuvimba
When he became now manifesting, and he told the preacher that I am not a demon, I am the Holy Spirit.
na kumwambia yule mhubiri ya kwamba mimi sio pepo, mimi ni Roho Mtakatifu, akaonyesha makeke pale.
He demonstrated some things there.
Yule mhubiri akasema sawa.
The preacher said, fine.
Kwa hiyo akamwacha yule mtu.
So he left the person.
Lakini mchungaji mmoja alikuwa pale akasema hapana, huyu sio Roho Mtakatifu.
But one of the pastors was there. He said, no, this is not the Holy Spirit.
Akasema ngoja tumchukue tumpeleke kwa Pastor Gaudens.
He said, let's take this person and take him to Pastor Gaudens.
Na hatimaye wakamchukua.
Eventually they took him.
Walipokuja naye nyumbani, alipofika maeneo ya nyumbani,
When they brought him home, when he arrived near pastor's house, when he looked at pastor, he said, I'm not going to enter your house.
alipoliona namna hii akasema mimi siingii huku ndani, mimi siingii huku ndani.
I'm not going to enter in there.
Akaambia kwa nini uingii?
He was questioned, why can't you enter?
Akasema mchungaji Gaudens namuona na kiburi,
He said, this Pastor Gaudens, I see as if he's so boisterous.
Bwana amenionyesha.
The Lord is showing me.
Nikamwambia basi kama unaona hivyo, njoo ndani uniombee.
And pastor told him, if you can see that, then come inside and pray for me.
Nikamkaribisha ndani.
Pastor welcomed him into his house.
Alipofika ndani, nikaanza kumuuliza maandiko.
When he entered in, he started questioning him, reading some scriptures.
Nikamwambia unajua kila nikimtajia maandiko
Exchange you know scriptures. Whenever he mentions scriptures to him, he's getting confused.
anachanganyikiwa. Alafu akasema wewe Gaudens, wewe unafikiri mimi nina mapepo?
And he said, you Gaudens, you think I have demons?
Mimi sina mapepo.
I don't have demons.
Nimetoka kwenye mkutano mkubwa, wamemwona Roho aliye ndani yangu.
Coming from a very big crusade, they have seen the spirit within me.
Wewe hapa hata ukiomba, wewe hapo unajisumbua tu.
So even here when you pray, you are just troubling yourself.
Mimi nimejaa Roho.
I
People who lift weights.
Kuna watu wanainua vyuma.
There are people who lift weights.
Hata mimi napenda kuinua vyuma.
Even Pastor says he loves weightlifting.
Hiyo ni nguvu mwilini.
That's physical strength.
Lakini hiyo nguvu ya kuinua vyuma, ukirushiwa mshale,
But that strength of lifting weights, if a spear is thrown at you, even if you have, big biceps, the arrow will actually penetrate it.
hata ukiwa na kitonge namna hii, mshale unaingia. Ukirushiwa risasi,
If a bullet is pointed at you, no matter how big your chest will be, like John Cena, the bullet will penetrate.
hata ukiwa na kifua kama John Cena, risasi inaingia. Lakini hata nikwambie nguvu ya roho, hata kama mchawi arushe mshale gani, hauingii kwa jina la Yesu.
But I want to tell you, spiritual power. Even if a witch will throw a spear at you, a spear will not penetrate in Jesus' name.
Nasema hauingii kwa jina la Yesu.
A spear will not penetrate.
Ndio maana Biblia inasema, na zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mnakwenda kuizima mishale yote yenye moto ya yule adui.
That's why the Bible says, and above all, taking on the shield of faith, through which you will be able to quench all the fiery darts of all the fiery darts of the evil one.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Unahitaji nguvu ya rohoni kuzima mishale ya kichawi.
You need spiritual power to be able to quench all the sorcery darts.
Unahitaji nguvu ya rohoni kuzima mishale ya waganga wa kienyeji.
You need spiritual power to quench all the darts of the witch doctors.
Unahitaji nguvu ya rohoni.
You need spiritual power so that in your street, if there are witches, if there are witch doctors, I want to tell you, if you have spiritual power, all the witch doctors will run away from that street.
Kama katika mtaa wenu kuna wachawi, kuna waganga, nataka nikwambie, ukiwa na nguvu ya rohoni, wachawi wataukimbia huo mganga, wachawi wataukimbia huo mtaa.
Witch doctors will run away from that street.
Sio wewe ukimbie wachawi,
It's not you running away, witches.
sio wewe uogope wachawi.
Not you being afraid of the witches.
Natamani kukutana na wachawi kwa sababu hawatamani kukutana na mimi.
I wish I could meet the witches, because I know the witches don't desire meeting pastors.
Najua nguvu ya kiroho nilionayo, nikitamka kitu juu yao kinakwenda kutokea.
I know the spiritual power that I have. If I say something over them, it will happen.
Wao nguvu ya kiroho walionayo,
With the witches, the spiritual power they have, if they say anything against you, it will say amen.
wakitamka kitu juu yangu kinayeyuka. Sema amina, sema amina, sema amina.
Say amen. Say amen.
Biblia inasema yule mtoto akakuwa roho,
The Bible says the child grew.
sio tu akakua, akakaa majangwani.
He was not just growing, and he was in the deserts.
Alipokaa majangwani siku mpaka siku ya kutokea kwake,
And whilst he was there, day after day of his manifestation,
mpaka siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Sema amina, sema amina.
day after day of his manifestation to the Israel nation, say amen.
Mwambie jirani yako, sitatokea mpaka ile nguvu ije juu yako.
Tell your neighbor, I will not leave not until power comes upon me.
Sitatokea mpaka ile nguvu ya Roho ije juu yako.
I will not show myself not until that power comes upon me.
Unajua kuna mambo unahitaji kuyakimbilia.
You know, there are people you are not, there are things you are not to rush after.
Biblia inasema Yohana Mbatizaji alikusanya nguvu ya kiroho.
The Bible says John the Baptist, he gathered spiritual power.
Nasema tumekuleta hapa ukusanye nguvu ya kiroho.
I'm telling you that we have brought you here so that you can gain spiritual power.
Kwa hiyo ukiwa katika hili kongamano, sio muda wa kukaa nje, sio muda wa kuchezea simu, sio muda wa kukimbia kimbia.
So whilst you're in this conference, it's not time to be outside. It's not time to play with your phone. It's not time to run here and there.
Umekuja kukusanya nguvu ya kiroho.
You have come here to gather spiritual power.
Nasema umekuja kukusanya nguvu ya kiroho.
I'm saying you have come to get spiritual power.
Haujaja hapa kutembea,
You have not come here, to walk around.
umekuja kambini.
You have come into the camp.
Unasema kutoka katika kambi hii, nitakaporudi kule mkoani, nitakaporudi nyumbani kwangu, wachawi watashika adabu, wavuta bangi wataokolewa, walevi wataokolewa, kwa sababu nimekusanya nguvu, kwa sababu nimekusanya nguvu.
And you should say, out of this camp, as I go to the regions, as I go to my place, the witches will be dealt with. The smokers of marijuana will be saved. Drunkards will be saved. Because I've gained spiritual power. Because I've gained power.
Siku tatu katika kongamano zikupe upako wa hali ya juu, uwe na ukuaji wa hali ya juu.
3 days in the conference, they should give you a higher anointing. You should have a higher growth.
Ukisikia wito wowote
So that when you have any calling of prayer, you are there in the morning.
wa maombi unawahi. Ukisikia wito wowote wa mahubiri yanaendelea, unawahi.
Any calling of preachings that are going on, you are there quickly.
Usimpe ibilisi nafasi.
Don't give the devil a chance.
Tumekuleta katika hili jangwa
We have brought you into this desert.
First part of our study, the importance of growth.
Umuhimu wa ukuaji. Umuhimu wa ukuaji.
The importance of growth.
Kama nilivyotangulia kusema
Like I said earlier,
hata katika hali ya kawaida
even in an ordinary way, people must grow.
watu wanatakiwa kukua. Kukua ni muhimu mno, na hasa kukua katika imani, kukua katika maombi, kukua katika usomaji wa neno.
People are growing is very essential. And especially growing in faith, growing in prayers, growing in reading the word.
Nisikilize, unajikuza mwenyewe,
Listen to me. You make yourself to grow.
unakuzwa na watu.
And you are also made to grow by others.
Tunapokufundisha tunakukuza.
When we teach you, we make you to grow.
Unaposoma neno unajikuza mwenyewe.
When you read the word, you are making yourself to grow.
Unapoomba unajikuza mwenyewe.
As you pray, you are making yourself to grow.
Unapofunga unajikuza mwenyewe.
As you fast, you are making yourself to grow.
Nguvu yako ya kiroho inaongezeka kila siku.
Your spiritual power is increasing daily.
Kama utakuwa Mkristo ambaye huna maisha ya kufunga, huna maisha ya kuomba, huwezi kuwa na nguvu ya kiroho.
If you are going to be a Christian, that you are not fasting, you don't pray, you cannot have spiritual power.
Ukuaji ni muhimu mno, kwa sababu usipokuwa katika hali ya kiroho, katika ulimwengu wa roho, shetani na mapepo yanakuhesabu wewe ni katoto,
Growth is very essential. Because if you don't grow, ordinarily, spiritually, in the spiritual realm, the devil and demons, they count you as a child.
wanakudharau, huwezi kuwatikisa.
They disrespect you. You cannot shake them.
Lakini kama unakuwa katika ulimwengu wa roho, unakuwa jitu, unakuwa jitu zaidi ya Goliath, zaidi ya Warefai, unakuwa mtu mzito.
But as you're growing in the spiritual realm, you become a giant. You become a giant. More than Goliath. More than the Levites. Become a weightier person.
Ingawa katika mwili unaonekana mwembamba kawaida,
Though physically, you appear to be slim and an ordinary person, but Satan and his cohorts, when they look at you spiritually, they see a giant.
lakini shetani na wajumbe wake wakipiga jicho katika roho, wanaliona bonge la jitu la miraba minne
A giant that is well muscular and is walking in the street.
linakatiza mtaani, na shetani akikuona anatafuta njia, anasema sasa nimekutana na jitu, jitu katika Kristo, mapepo anakimbia.
And when the devil looks at you, he looks for a way out. Because he knows I've met a giant. A giant in Christ. Demons are running away.
Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
So shall it be in Jesus' name.
Nasema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
So shall it be in Jesus' name.
Je, kuna majitu yatainuliwa hapa?
There will be giants here.
Nasema kuna majitu yatainuliwa hapa.
Giants be raised here.
Nasema kuna majitu yatainuliwa hapa.
I said the giants be raised here.
Wakina dada majitu, wakina kaka majitu, vijana majitu, wapendwa majitu.
Sisters that are giants, brothers that are giants, youths that are giants, devils that are giants.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunakwenda kuinua majitu kwa jina la Yesu.
We are going to giants in the spirit, giants in the spirit.
Majitu katika roho, majitu katika roho, watu ambao wakipita sehemu,
People who, when they walk around, there is anyone with demons.
kama kuna mtu ana mapepo. Siku moja nilikuwa kanisani, alafu nikawa napita sehemu, sikuwa najua kama yule mtu alikuwa na mapepo.
One day, pastor was at church, and somebody was walking. He never knew that person had demons.
Aliponiangalia usoni, akafumba macho, akazunguka hivi chini.
When the person looked at pastor, he closed his eyes. He went spinning, went down.
Nikasema kuna nini?
Pastor said, what is happening?
Yuko pale anagaragara,
Person was wallowing down there, twisting oneself like a snake.
anajinyonga kama nyoka. Nikamwambia kwa jina la Yesu, toka.
Pastor said, in Jesus' name, come out.
Baada ya mapepo kutoka, nikamwambia kwani umeona nini?
After the demons are gone out, Pastor questioned him, what did you see?
Akasema ulipokuwa umeniangalia nikaliona jitu linanijia, kwa hiyo nikafumba macho nikajikuta niko chini.
He says, when you looked at me, I saw a giant confronting me. So I closed my eyes, found myself down.
Nikamwambia ulipoanguka, uliposimama unajisikiaje?
Pastor said, now when you are stood up, how did you feel?
Akasema najisikia mwepesi.
He said, I feel very light.
Nikamwambia yule mtu alikuwa ameukalia akakuacha.
He said, that person that was sitting on you has released you.
Watakwenda kuachiliwa kwa jina la Yesu.
You are going to be released in Jesus' name.
Kuachiliwa kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Umuhimu wa ukuaji.
The importance of growth.
Luka sura ile ya pili mstari wa 40.
Luke chapter 2, verse 40.
Luka sura ile ya pili mstari wa 40.
Luke chapter 2, verse 40.
Biblia inasema mahali hapa.
The Bible says there, listen.
Sikiliza. Biblia inasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
The Bible says there, and the child grew and was in spirit filled with wisdom, and the grace of God was upon him.
Neema inakuja juu yako.
Grace is coming upon you.
Nasema neema inakuja juu yako.
I say grace is coming upon you.
Neema inakuja juu yako.
Grace is coming upon you.
Samueli wa kwanza sura ya pili, nasema mstari wa 21.
First Samuel chapter 2, reading verse 21.
Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 21 na 26.
First Samuel chapter 2, chapter 2, verse 21 and 26.
Tunaangalia dondoo ya kwanza, umuhimu wa ukuaji.
We are looking at the first part, which is the importance of growth.
Mstari wa 21,
First Samuel chapter 2, verse 21.
naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili.
And the child Samuel grew before the Lord.
Nasema utakuwa.
I'm saying you're going to grow.
Nasema utakuwa.
You will grow.
Unajua ukikua kuna faida.
You know, if you grow, there are benefits.
Ukikua kuna kibali.
If you grow, there is favor.
Angalia mstari wa 26.
Look at verse 26.
Angalia mstari wa 26.
26.
Naye yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
And the child Samuel grew on and was in favor before the Lord and also with men.
Nasema kuna kibali.
I'm saying there is favor.
Nasema kuna kibali.
There is favor.
Kama utakuwa kiroho ukaongezeka nguvu,
If you don't grow spiritually and you increase your strength,
kuna kibali mbele za Mungu.
there's going to be a favor before the Lord.
Kuna kibali kwa wanadamu.
You have favor before me.
Wanadamu watapenda kukusikia kwa sababu ya ukuaji wako.
Men would love to hear you. Because of your spiritual growth, there is spiritual power that makes them to be happy, to listen to you at all times.
Kuna nguvu ya kiroho inawafanya wajisikie raha kukusikia wakati wote. Na wale ambao wana nguvu za giza
And those who have demon evil powers, when they listen to you, they are not happy at all.
wanapokusikia wanakuwa hawana raha, kwa sababu mapepo yanawasumbua, kwa sababu ile nguvu yako ya rohoni.
Because demons are trapping them. Because of your spiritual power.
Unahitaji ukuaji.
You need to grow.
Nasema unahitaji ukuaji.
I'm saying you need to grow.
Nasema unahitaji ukuaji.
You need growth.
Mwambie jirani yako usibaki kama ulivyo.
Tell your neighbor you shouldn't remain the same.
Nasema usibaki kama ulivyo.
You shouldn't remain the same.
Usimkubalie shetani kubaki kama ulivyo.
Don't agree with the devil to remain the way you are.
Kuwa katika imani.
Grow in faith.
Mpigie makofi aliyosema amina.
Say amen.
Kuwa katika imani, kuwa katika neema, kuwa katika maombi.
Grow in faith. Grow in grace. Grow in prayers.
Biblia inasema katika Wakorintho wa pili,
Bible says in 1 Corinthians chapter 10,
nasoma sura ile ya 10. Wakorintho wa pili sura ya 10,
2 Corinthians chapter 10,
nasoma mstari ule wa 15.
verse 15.
Mstari wa 15 wa Wakorintho wa pili sura ya 10.
Verse 15, 2 Corinthians chapter 10 and verse 15.
Biblia inasema mahali pale, wala hatujisifu zaidi ya kadiri yetu, yaani katika taabu
The Bible says there, without our measure, that is of other men's labors, by
za watu wengine, bali tukiwa na tumaini ya kwamba imani yenu ikuwapo, tutakuzwa
when your faith is increased, that we shall be enlarged by you according to our rule abundantly.
kadiri ya kipimo chetu na kupata ziada. Sema amina.
Say amen.
Weka mkono kifuani mwako,
Put your hand on your chest.
sema: Ee Bwana Yesu, nataka imani yangu ikue, nataka imani yangu ikue, nataka imani yangu ikue.
Say, oh Lord Jesus, I want my faith to increase. Want my faith to increase. Want my faith to increase.
Nisikilize, watu wengi leo hawawaamini wahubiri, wana masengenyo mengi kwa ajili ya wahubiri,
Listen to me. Many people today, they don't believe the preachers. They have a lot of backbitings about preachers.
ni kwa sababu hawakui kiroho.
Because those people are not growing spiritually.
Imani yenu ikuwapo,
As your faith is increasing,
na tunajua ya kwamba nasi tutakuzwa ndani yenu.
and we know that we will be enlarged in you.
Mtu ambaye anakuwa kiroho anapenda kuwasikia wahubiri, anawaombea wahubiri, anapenda wawepo, kwa sababu anajua wakiwepo nitaendelea kukua.
A person that is growing spiritually, he loves to listen to preachers. Prays for preachers. He loves them to be there because he knows if they are there, I will keep growing.
Na ndio maana Paulo akawaambia Korinto, imani yenu inapokuwa, sisi pia tutakuzwa ndani yenu, tutaaminika ndani yenu, tutakubalika ndani yenu.
And that's why the Apostle Paul told the Corinthians, when your faith is increasing, we too will be enlarged in you. We will be believed through you. We will be accepted in you.
Nisikilize usiku wa leo, kama hakuna ukuaji wa kiimani,
Listen to me this night. If you don't have spirit faith, growth in faith, if there is no growth spiritually, you will not be happy about preaching.
kama hakuna ukuaji wa kiroho, hutafurahia mahubiri, hutapenda mahubiri wakati wote.
You will not love preaching at all times.
Utatamani tu kula, kulala, kupiga uongo, kuangalia tamthilia,
You would wish just to eat, sleeping, telling lies, watching, movies, sleeping on the sofas, because your faith is not growing.
kusinzia kwenye makochi, kwa sababu imani yako haikui. Lakini kama imani yako inakuwa, unatamani kusoma neno, unatamani kujua zaidi Biblia, unatamani kujua zaidi maandiko.
But if your faith is growing, you desire to read the word. You desire to know more of the Bible. You desire to know more of the scriptures.
Unasema nimesoma kitabu cha Mwanzo, sijasoma na Kutoka pia, sijasoma na mambo ya Walawi, sijasoma na Hesabu, sijasoma Kumbukumbu la Torati.
Saying, I've read the book of Genesis, I've not read Exodus, I've not read Leviticus, I've not read Numbers, I've not read Deuteronomy.
Unajikuta unatamani mtu anayekuwa kiimani anavitamani vitu vya kiroho.
You just find yourself loving, desiring a person that is growing in faith. He desires spiritual things.
Utakuwa, nasema utakuwa, nasema utakuwa.
You will grow. I'm saying you will grow. You will grow.
Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, nasoma sura ile ya 3, nasoma sura ile ya 3 na mstari wa 18.
Second Peter, second epistle of Peter, chapter 3, chapter 3 and verse 18.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 3.
Second epistle of Peter, chapter 3 and verse 18.
Biblia inasema mahali pale, sikiliza neno hilo, lakini sema lakini,
The Bible says there, listen to that word. But, say Grace.
Kuweni katika neema, kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu.
Grow in grace. Grow in grace. And in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ.
Sema amina.
Say amen.
Mwambie jirani yako, ninakwenda kukua pamoja na mambo yote, pamoja na shida zote, nakwenda kukua, nakwenda kukua, nakwenda kukua.
Tell your neighbor, I'm going to grow. With all these things, with all the hardships, I'm going to grow. I will grow. I will grow.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
I'm not going to remain the same. I will not remain the same. I will not remain the same.
Sikiliza madhara ya kutokuwa.
Listen to the dangers of not growing.
Angalia madhara ya kutokukua.
Look at the dangers of not growing.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13.
1 Corinthians chapter 13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13
1 Corinthians chapter 13, verse 11.
mstari wa 11. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga.
When I was a child, I spake as a child. I understood as a child. I thought as a child.
Nilipokuwa mtoto nilikuwa nafanya vitu vya kitoto.
When I was a child, I was doing, childish things.
Unajua, mtoto wa kiroho unajiuliza maswali, hivi kweli Mungu yupo au hayupo?
A spiritual child. You ask yourself questions. Is it true that God is there or is not there?
Hivi mbingu ipo au haipo?
Is heaven there or heaven is not there?
Hivi Mungu anajibu maombi?
Is it true God answers prayers?
Mbona mimi sijibiwi?
Why is it that I've not answered my prayers?
Hizo ni dalili za utoto mchanga.
Those are signs of spiritual childishness.
Lakini kuanzia leo tunageuza jambo hili.
But from today, we are changing that.
Nasema tunageuza jambo hili.
I'm saying we are changing that.
Nasema tunageuza jambo leo.
We are changing that.
Anasema nalipokuwa mtoto nalisema kama mtoto, nilipokuwa mtoto nalifikiri kama mtoto, lakini nilipokuwa mtu mzima, nisikilize hii, hii ni ya kwako.
Since when I was a child, I spoke as a child. When I was a child, I thought as a child. But when I became a man, listen to this. This is for you.
Nasema hii ni ya kwako.
I'm saying this is for you.
Nasema hii ni ya kwako.
I'm saying this is for you.
Nasema hii ni ya kwako.
This is for you.
Anasema tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Says this day, I became a man. I put away childish things.
Mwambie jirani yako usimtazame tena kama mtoto.
Tell your neighbor, don't look at me as a child again.
Haya mambo ya jana nishabadilisha.
Those things of yesterday have changed them.
Yale tuliongea juzi nishabadilisha.
Those we spoke about, in days gone by have changed them.
Ile ya kwamba nilikuwa nimeiba nyama hapa nikakataa, nishaibadilisha.
The attitude of I stole meat and I was questioned, I denied, I've changed that.
Ni mimi ndio nilioiba nyama.
It's me that stole meat.
Ile hela ambayo ilikuwa imepotea, alafu nikakataa kwamba hela hii sijachukua mimi.
The money that went missing, and I refused and said it was not me.
Haya nishabadilisha tayari.
I have changed that already.
Ni mimi ndio nilikuwa nimechukua ile hela, kwa sababu najisikia kutubu, najisikia kuungama.
It's me who took that money. Because I feel repenting. I feel confessing.
Ninabadilisha mambo ya kitoto.
I have changed the childish things.
Sitaiba nyama tena, sitaiba pesa tena, sitasema uongo tena.
I will not steal meat anymore. I will not steal money anymore. I will not tell lies anymore.
Nimegeuza, nimegeuza.
I have changed those things.
Nataka mambo fulani, jifungieni katika chumba cha siri,
When you want certain things to happen, go into the secret room.
omba kwa baba yako aonaye sirini,
Pray to your father in private.
na baba yako aonaye sirini atakujaza.
And your father who seeth in secret, he will fill you.
Anapokujaza, nenda kafanya huduma.
As he fills you, go and do ministry. Amen.
Nisikilize, maisha yako
Listen. This is the pastor's life.
huwa sikubali
He does not agree to preach a 1-hour sermon if he has not prayed for an hour.
kuhubiri ujumbe wa saa moja kama sijaomba masaa moja. Huwa sikubali kuhubiri ujumbe wa masaa mawili
He does not agree to preach a message for 2 hours if he has not prayed for 2 hours.
kama sijaomba masaa mawili. Sikubali kuhubiri ujumbe wa masaa matatu kama sijaomba masaa matatu.
He does not accept to preach a message for 3 hours if he has not prayed for 3 hours.
Na ndio maana nisikilize, ninaweza kuhubiri masaa matatu na sijisikii kabisa kama nimechoka, ni kwa sababu ile nguvu iko tayari ambayo niliipata masaa matatu kabla.
And that is why, listen, he can preach for 3 hours and he does not feel tired because that power is already there, which he gained 3 hours ago.
Kama huwezi kufanya vitu namna hiyo, huduma yako ya hadharani haitaweza kuwa na mguso.
If you cannot do such things, your public ministration will not have a touch.
Kama utaambiwa kesho utafundishwa kwenye semina dakika 35, dakika 40, usiku wa leo ni lazima uombe kwa zaidi ya dakika hizi.
If you be told tomorrow, you will be taking a seminar, 30 minutes, 40 minutes. This night, you must pray for more than those minutes.
Hapo ndipo upako utakaposhuka.
And that's why the anointing will come.
Biblia inasema kipimo kile mlichowapimia watu ndicho Mungu anachowapimia nyinyi.
The Bible, the same measure we measure for the people is the same measure God uses for you.
Usitarajie mambo makubwa kwa maandalizi ambayo si ya maana.
Don't expect bigger things for preparations that are not yet significant.
Usitarajie matokeo makubwa kwa maandalizi ya kijuujuu.
Don't expect big results. You hush and run without any preparations.
Unahitaji maandalizi sirini, alafu unakwenda hadharani.
You need to make preparations in secret. And you go publicly.
Yohana alikaa sirini
John the Baptist was in secret.
majangwani kwa muda mrefu, anaongezeka nguvu ya kiroho.
He was in the desert for quite long. He was increasing spiritually.
Kumbuka huko nje kuna dini ya Mafarisayo, huko nje kuna dini ya Masadukayo.
Remember, outside there were Pharisees. Outside there were the Sadducees.
Anawezaje kuchukua washirika?
How can he get the members?
Anawezaje kuleta watu wakati wana dini zao, wana madhehebu yao?
How can he bring people when they are friends? They have their religions and denominations.
Yohana alikaa sirini.
John was in secret.
Biblia inasema namna hii, akaongezeka nguvu rohoni.
The Bible says it this way, that he increased in spirit.
Siku ya kwanza alipotokea hadharani, aliposema mimi sauti ya mtu aliye nyikani,
The first day when he revealed himself, when he said, I am the voice of one crying in the wilderness, make straight the way of the Lord.
itengenezeni njia ya Bwana. Biblia inasema mpaka Mafarisayo na Masadukayo walimfuata mto Yordani.
The Bible says even the Pharisees and the Sadducees, they followed him to Jordan.
Nisikilize usiku wa leo, nguvu ya kiroho ulionayo ndiyo inadetermine aina ya watu uliokuwa nao.
Listen to me this night. The spiritual power that you have is what determines the kind of people you will have.
Nguvu ya kiroho ulionayo ndiyo itakayoamua uchumi utakaokuwa nao.
The spiritual power you have is what will determine the kind of, financial stability you have.
Hata katika ulimwengu wa giza,
Even in the, devilish world, the people who are in cults or the Freemason cults, people who are in the Illuminati,
watu ambao kwenye vyama vya Freemason, watu ambao wako Illuminati, inategemea sadaka anaitoa,
it depends on the sacrifice they give.
inategemea na kujiweka wakfu kwa shetani,
It depends on their consecration to the devil.
ndio anapewa vitu vingi.
It's when they are given more power.
Nisikilize usiku wa leo, unataka upenyo, unataka baraka, unataka mafanikio, unataka fedha, unataka uwezo, unahitaji nguvu ya kiroho, unahitaji nguvu ya kiroho.
Listen to me this night. Do you want breakthrough? Do you want blessings? Do you want success? Do you want money? Do you want power? You need spiritual power. You need spiritual power.
Yohana Mtume alisema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe,
John the Apostle says it this way, Beloved, I wish you prosper.
naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, lakini hakuishia hapo.
I pray that you prosper in all your things. But it did not end there.
Kama angesema hilo peke yake, ufanikiwe katika mambo yote bila kile cha mwishoni, tungesema hakuna haja ya nguvu ya kiroho.
But if he had said only that, you prosper in everything. But he left aside the later part. Would have said there's no need for spiritual power.
Lakini amesema maneno haya, mpenzi wangu Gayo, mpenzi nikupendaye katika kweli, naomba ufanikiwe katika mambo yote
But he says this way, Beloved Gaius, my beloved, I love in the truth. I pray that you prosper in everything, and you should be in healthy, like your soul prospers.
na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Sema amina.
Say amen.
Muulize jirani yako una roho ya namna gani?
Tell your neighbor, what kind of your spirit do you have?
Unajua kuna watu wana roho za korosho,
You know that people have bad spirits.
utapata tabu sana kufanikiwa.
You have it the harder way to prosper.
Kuna watu wanaendelea wapendi wenzao wafanikiwe,
You know that people have hearts, and the kind of hearts where they don't wish their friends to prosper.
utapata tabu sana kufanikiwa.
You find it the hard way.
Mafanikio yako yana base
Your success depends on your spiritual condition in Christ.
hali yako ya kiroho katika Kristo. Nasema katika Wake.
I told you earlier on, you have to be enlarged spiritually.
Ongezeka roho, kuwa katika roho, kuwa katika imani.
Grow in the spirit. Grow in faith.
Ukisha kuwa, unapokwenda sasa uko hadharani, Yesu alisema maneno haya, katika uzao wa mwanamke
When you have grown in the faith, as you now move outside there, Jesus said this way, you know, of the generation of a woman, there's nobody that has been great like John the Baptist.
hakuna mtu aliyekuwa mkuu kama Yohana Mbatizaji. Nisikilize, kama Yohana Mbatizaji alitaja kwamba ni mtu mkuu
Listen. Like John the Baptist, if he was mentioned as a great person because of his spiritual power, you are going to be a great person in Jesus' name.
kwa sababu ya nguvu yake ya kiroho, unakwenda kuwa mtu mkuu kwa jina la Yesu. Unakwenda kuwa mtu mkuu kwa jina la Yesu.
You will be a great person in Jesus' name.
Nasema unakwenda kuwa mtu mkuu kwa jina la Yesu.
I'm saying you'll be a great person in Jesus' name.
Ile nguvu yako ya kiroho itapandisha maisha yako.
Your spiritual power will elevate your life.
Nguvu yako ya kiroho itakupa cheo.
Your spiritual power will give you a position.
Nguvu yako ya kiroho itakupa degree.
Your spiritual power will give you a degree.
Nguvu yako ya kiroho itakupa masters.
Your spiritual power will give you a master's degree.
Nguvu yako ya kiroho itakupa PhD.
Your spiritual power will give you a PhD.
Nguvu yako ya kiroho itakupa pesa.
Your spiritual power give you money.
Sema amina.
Say amen.
Unajua sisi tunaitisha pesa kwa sababu ya nguvu ya kiroho.
You know, we command money because of the spiritual power.
Hatulipwi mshahara
We are not paid salaries.
na hatuna mshahara, na huenda wangetupangia mishahara
And we don't have salaries. And if maybe they allocated salaries for pastors, they would have paid them maybe 300 per month or 500,000 per month.
wangetulipa 300,000 kwa mwezi, au wangetulipa 500,000 kwa mwezi, ambayo ni matumizi ya siku moja au mbili.
These are usages of maybe a day or 2 days.
Lakini nguvu ya kiroho inaleta hela, inaleta hela, inaleta hela, inaleta heshima.
But spiritual power brings money, brings money, brings money, brings honor.
Watu wakutana na wewe watakuwa wamekutana na Mungu.
When people meet you, they would have met God.
Watu wakutana na wewe wamekutana na suluhisho.
When people meet you, they will meet the solution.
Watu wakutana na wewe wamekutana na baraka.
When people meet you, they meet blessings.
Sema amina.
Say amen.
Unahitaji nguvu ya kiroho.
You need spiritual power.
Usibaki kuwa empty,
You shouldn't remain empty.
usibaki kuwa mtu wa kawaida.
You shouldn't remain an ordinary person.
Unajua Wakristo wengi wa leo ni watu wa kawaida, na ndio maana kuna tatizo.
Most of the Christians of nowadays, they are ordinary people. And that's why we have problems.
Unakuta kwenye uasherati, kwenye ulevi, kwenye uongo, madawa ya kulevya.
Find them in fornication, adultery or drunkenness, lying, drugs.
Nisikilize, kama una nguvu ya kiroho, pombe haitapita kinywani mwako,
Listen. If you have spiritual power, alcohol will not touch your mouth.
sigara haitapita mdomoni mwako, uasherati hautapita maishani mwako.
Cigarette will not touch your mouth. Fornication will not touch your life.
Hatuna historia ya Yohana kwamba alifanya uasherati,
We don't have the history that John was into adultery.
ingawa alikaa majangwani, alitoka akiwa na nguvu.
Though he was in the wilderness, he came out with power.
Huwezi kupata nguvu kwa mwasherati, huwezi kupata nguvu kwa mlevi, labda ni nguvu ya shetani, lakini nguvu ya Kristo inaleta matokeo katika utakatifu na haki.
You cannot find power in an adulterer. You cannot find spiritual power in a drunkard. It may be Satan's power, but the power of Christ brings results through holiness and righteousness.
Sema amina, sema amina.
Say amen. Say amen.
Nasoma Injili ya Mathayo sura ya 11.
Reading the book of Matthew,
Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 11.
Matthew chapter number 11, verse number 11.
Amina nawaambia, hajaondokea mtu katika uzao wa mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Verily I say unto you, among men that are born,
Sema amina, sema amina.
say amen.
Kuna watu wakuu wanakwenda kuinuliwa.
There are greater people are going to be here.
Kuna watu wakuu wanakwenda kuinuliwa.
Greater people are going to be raised here.
Kuna watu wakuu wanakwenda kuinuliwa.
Greater people are going to be raised here.
Biblia inasema katika mstari wa 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa udhaifu, unapatikana kwa ugoigoi, unapatikana kwa uzembe uzembe.
Bible says, verse 12, from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth violence. Kingdom of God is taken by lazy people since the days of John the Baptist.
Tangu siku za Yohana, wewe unaishi katika siku hizo,
You are living in these days because John is dead, long gone.
maana Yohana alishakufa tayari. Tuko katika siku za Yesu, na Yesu ndiye aliyesema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka.
We are in the days of Christ. And it's Christ who said, since the days of John the Baptist, the kingdom of heaven is taken by force. Is taken by force. And the violent, they are the ones who take it.
Sema amina, sema amina, sema amina.
Say amen. Say amen.
Huwezi, nisikilize, huwezi kuteka eneo la biashara
Listen. You cannot capture a business place if you don't have power.
kama una nguvu, maana tayari kuna watu wana nguvu kushika biashara.
Because there are already people who have strength that have taken over that business.
Ukiingia kwenye biashara kichwa kichwa
Get into a business blindly with your born again mentality, you get
na ulokole wako, unapata hasara.
Rulers in the heavenly places and evil powers in the heavenly places.
na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ukiwadhibiti hao, hawatazuia mafanikio yako, hawatazuia baraka zako, hawatazuia maendeleo yako.
Once you control those, they will not hinder your success. They will not hinder your blessings. They will not hinder your progress.
Lakini usipowadhibiti, wanachezea maisha yako.
But if you don't deal with them, they will play around your life.
Unahitaji nguvu.
You need power.
Nasema unahitaji nguvu.
Say you need power.
Nasema unahitaji nguvu.
I say you need power.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji na hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka.
Since the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffered violence, and the violent, they are the ones who take it by force.
Sema amina, sema amina, sema amina.
Say amen. Say amen. Say amen.
Na kwenda kuteka, na kwenda kuteka, na kwenda kuteka.
We are going to take over. We are going to dominate. We are going to dominate.
Mathayo 14 mstari kuanzia wa kwanza.
Matthew chapter 14, from verse 1.
Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akamwambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu.
At that time, Herod the Tetrarch heard of the fame of Jesus, and said unto his servants, This is John the Baptist. He is risen from the dead.
Kwa hiyo hizo nguvu zinatenda kazi ndani yake.
And therefore, mighty works do show themselves in him.
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe mwenye kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye.
For Herod had laid hold of John, bound him and put him in prison for Herodias' sake, his brother, his wife. For John said unto him, It is not lawful for thee.
Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimwona Yohana kuwa ni nabii.
However, and when he would have put him to death, he feared the multitudes because they counted him as a prophet.
Sema amina, sema amina.
Say amen. Say amen.
Nguvu ya kiroho inamfanya Herode akuogope.
Spiritual power makes Herod to fear you.
Nasema Herode atakuogopa wewe.
Make Herod to fear you.
Kama ni msichana upo chuo kikuu au upo sekondari, na kuna walimu pale hawana maadili, wanatongoza kila mtu.
If you are a lady, you are in the university, or you are doing your secondary school, and there are teachers there who are not morally up and enticing and proposing to you.
Nisikilize, ukiwa na nguvu ya kiroho
Tell me, let me tell you, if you have spiritual power, they will not come near you.
hawatakusogelea. Watakuita mama mchungaji kama hujaolewa na mchungaji.
Call you pastor's wife before you even get married to pastor.
Wanasema mama mchungaji, mama mchungaji, hawatakugusa.
They'll say, pastor's wife, pastor's wife. They will not touch you.
Herode alimwogopa Yohana kwa sababu alijua ni nabii.
Herod was afraid of John because he knew he was a prophet.
Yohana alikuwa kiongozi wa kisiasa,
John was not a political leader, but the power he had made Herod to fear John.
lakini nguvu aliyokuwa nayo ilifanya Herode amwogope Yohana. Watakuogopa mwaka huu.
They will fear you this year.
Nasema watakuogopa mwaka huu.
I'm saying they will fear you this year.
Tunapokwenda mwaka 2020,
As we go into the year 2020, after this conference, the 25 days coming, or wherever you be, you meet a wicked person, they will run away from you.
baada ya kongamano hili, siku 25 zijazo, kila utakapopita ukikutana na mtu mwovu atakukimbia, atakuogopa.
They will fear you.
Nasema atakukimbia, nasema atakukimbia.
I'm saying they will run away from you. I'm saying they will run away from you.
Angalia ile nguvu ya ajabu,
Look at that marvelous power.
angalia ile nguvu ya kushangaza ambayo alikuwa nayo Yohana Mbatizaji, ambayo ilileta matokeo chanya.
Look at that amazing power which John the Baptist had, which brought positive results.
Angalia katika Mathayo sura ya 3, Mathayo sura ya 3,
Look at Matthew chapter 3. Matthew chapter 3.
Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Matthew chapter 3 from verse 1.
Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akahubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
In those days came John the Baptist, preaching in the wilderness of Judea and saying, Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand.
Kwa sababu ndio aliyenena na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito.
For this is he that was spoken of by the prophet Isaiah, saying, the voice of one crying in the wilderness, Prepare ye the way of the Lord, make his path straight.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la msimu za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
And the same John, and had his remnant of camel's hair, and a leathern girdle about his loins, and his meat was locust and wild honey.
Sikiliza mstari wa 5.
Listen to verse 5.
Ndipo alipomwendea Yerusalemu wote.
Then went out to him Jerusalem and all Judea.
Watakujia.
They will come to you.
Nasema watakujia.
I'm saying they're coming to you.
Nasema watakujia.
I'm saying they're coming to you.
Kama Yerusalemu ilimfuata Yohana,
If the entire Jerusalem went after John, the time has come.
wakati umefika jiji la Dar es Salaam kutafuta kanisa la Deeper Life mahali ilipo.
The entire city of Dar es Salaam to look for Deeper Life Church wherever it is.
Nasema wakati umefika Tanzania kutafuta huduma
I'm saying the time has come. Tanzania, Here.
Naomba Baba uje, naomba Baba uje.
Father, we're asking you come. Now we're asking that you come.
Ninakuambukizia hiyo kwa jina la Yesu, ninakuambukizia hiyo kwa jina la Yesu.
And I pass that to you. I pass that to you.
Utatafutwa.
They will look for you.
Kama Yerusalemu ilifuata Yohana,
If Jerusalem went after John, they are coming for you.
itakufuata, itakufuata.
They will come for you.
Nasema itakufuata, itakwenda kuwa katika jina la Yesu,
They are coming for you. So shall it be in Jesus' name.
itakwenda kuwa katika jina la Yesu.
So shall it be in Jesus' name.
Naye akawabatiza, watabatizwa.
And he baptized them, you baptized them.
Nasema watabatizwa, nasema watabatizwa, nasema watabatizwa.
They'll be baptized. They will be baptized. They will be baptized.
Wangapi mmebatizwa hapa? Nione mikono yenu.
How many are baptized here?
Mmeshabatizwa kwenye maji mengi, nione mikono yenu.
You have been baptized in many waters.
Mungu awabariki.
God bless you.
Wangapi hamjabatizwa? Nione mikono yenu.
How many of you are not baptized?
Nione mikono ya watu ambao hawajabatizwa kwenye maji mengi, tuone mikono.
Those who are not baptized. Many waters.
Ikifika watu 10 kabla mjaondoka, naenda
If we